Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 2 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tutaluka hapo, lakini kwa wewe ambaye una nafasi pengine na kuruhusu sasa usome na ule mstari wa 3, wa 4, wa 5, lakini mimi nakimbilia ule mstari wa 11. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Haleluya, haleluya. Kumbuka tumesoma mstari wa pili, Biblia inasema ya kwamba mamajusi waliuliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tumekuja kumsujudia. Lakini hapa mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na mane mane. Hapa ndipo somo langu la siku ya leo linakufikia ewe unayefuatilia vipindi hivi. Kichwa cha somo kinasema dalili ya mtu aliyeibiwa nyota. Huyu mtu aliyeibiwa nyota anafananaje? Anaishi maisha namna gani? Hapo kwanza nilizungumza kwa habari ya nyota na nikatafsiri nyota ni nini, na nyota ndiyo imebeba mafanikio yote ya mtu. Ili mtu afanikiwe katika neno lolote, iwe ni katika elimu, ni lazima awe na nyota ya elimu. Ili afanikiwe kiuchumi, ni sharti awe na nyota ya kumiliki fedha, awe na nyota ya kufanya biashara, kwa sababu kila kipengele cha maisha yako kinachokuhusu wewe kina nyota, kina nguvu ya mvuto. Sasa endapo akiendi, akifanikiwi, basi jua wazi ya kwamba nyota ya kitu hicho, ya sehemu hiyo haiko. Ndio maana nimekuletea somo hili ya kwamba dalili za mtu aliyeibiwa nyota, kwamba wako watu walioibiwa nyota. Pengine hukuibiwa nyota ya kumiliki ndoa, lakini umeibiwa nyota ya uchumi. Kila unachokifanya hakiendi, chochote unachokigusa kwa habari ya fedha hakifanikiwi. Pengine kiuchumi uko vizuri, lakini nenda kwa familia, unajaribu kutafuta mtoto hupati. Nyumbani umepaki magari, una manyumba mazuri, una kila kitu unachokihitaji, lakini nenda kwenye eneo la kuzaa. Naongea na mwanaume mmoja, naongea na mwanamke mmoja, ya kwamba mnajaribu kutafuta watoto hampati, lakini mnacho kila kitu. Kumbe nyota mafanikio kwa habari ya magari na majumba iko, lakini nyota ya kumiliki watoto, kuzaa watoto, ndio nyota ambayo imeibwa. Na dalili yake ni hii ya kwamba mnatafuta watoto hamuoni. Dalili ya mtu aliyeibiwa nyota. Tumesoma pale kitabu kile cha hapo hapo Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 11 ya kwamba wanasema wakaingia wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakamsujudia, nao wakaanza kufungua hazina zao. Lakini hazina wanazozitaja pale wanasema wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Wewe ambaye unajua kwa habari ya madini utaelewa vema kabisa ya kwamba ni vitu vya thamani. Wengine wanaita vito, ni vito vya thamani. Pengine mwingine hata kuviona tu hujaiviona. Aliletewa shehena ya dhahabu, akaletewa shehena ya tunu, yote ni madini, akaletewa manemane, akaletewa uvumba. Uvumba ni perfume ambayo unaweza ukampulizia mtu mwaka mzima nguo inanukia. Kwa nini? Ni kitu cha thamani. Amen. Glory to God. Namaanisha ziko dalili za mtu ambaye ameibiwa nyota yake. Huyu ni mtoto mdogo, ni Yesu Kristo amezaliwa tu, na watu hawa wanasema tumekuja kumsujudia, na kweli wanamsujudia, lakini hawaishii kumsujudia tu huyu mtoto, wanafungua hazina zao ambazo ni tunu, dhahabu, uvumba, vitu vya thamani. Na huyu ni mtoto mdogo sana. Nini kinawasukuma watoe vitu vikubwa namna hii vya Thamani namna hii, vitu ambavyo hata mfanyakazi hana uwezo wa kuvinunua. Wako wafanyabiashara wengine hawana hata fedha za kununua vitu kama hivi. Lakini iweje sasa mtoto amezaliwa tu, lakini ana nguvu ya kuvuta watu na kumpa vitu vikubwa ambavyo kwa hakika ye mwenyewe hajui hata thamani yake, maana ni mtoto mdogo amezaliwa tu. Lakini wewe unayejua unaishia kuota ndoto tu habari ya dhahabu, pengine hata kuiona ni shida. Hiyo ni dalili ya kuibiwa nyota. Kama hauoni watu kukuletea baraka, kama mtoto mdogo analetewa vitu pasipo kuwaalika watu, pasipo kuandikia barua, pasipo kuwaita, lakini wanasukumwa huko na wanasema tuliona nyota yake. Kumbe shida ni kwenye nyota. Walipoona nyota yake tu wakaona huyu mtu unayemwendea ni lazima tubebe dhahabu, tunu, uvumba na manemane. Kwa nyota ikaanza kusema nao wabebe nini, wasibebe nini, wapeleke nini. Kumbe nyota ndio inasema na watu wakuletee nini. Sasa kama hauletewi, kama haupewi, uwe na uhakika hiyo ni dalili ya mapema sana ya kwamba nyota yako imeibwa. Kuna mtu anashikilia nyota yako. Yuko mtu haumjui. Kuna mchawi mmoja, kuna jini, kuna roho za ukoo fulani zimeshikilia nyota ya ukoo, ya kwamba ukoo huu hawatakaa wafanikiwe. Hivi nazungumza na mtu mmoja ambaye nasema nimetoka kwenye ukoo ambao hayuko mtu amenunua gari kwenye ukoo wote, hayuko mtu amejenga nyumba, pengine tuchukulie tu nyumba ya bati, lakini wengine hayuko mtu amejenga nyumba ya ghorofa ukoo wote. Kwa nini wengine wapate kujenga, wanunue magari, wawe na maduka mazuri, na wewe huna kitu chochote? Ni kwa sababu umeibiwa nyota. Ni dalili ya kuibiwa nyota. Mungu hana upendeleo. Wote tuliozaliwa kwa mama zetu tuna haki sawa kwa Mungu, na Mungu alitupa haki sawa ambayo ni moja, akasema nimewapa mamlaka. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Unaona, Mungu alitupa haki sawa, akasema wote nendeni mkazae na muongezeke, wote mkazae na kuongezeka. Tena anasema mkaijaze nchi. Manake kuongezeka kwenu kusiwe kwenye mji tu uliopo, mkoa tu uliopo, jiji tu uliopo. Hapana, ujaze nchi yote uliopo. Kisha kuijaza nchi, uende beyond the country, uende hata nje ya mipaka. Nendeni mkaijaze nchi. Ni kitu gani ambacho unazalisha? Mungu anataka ukijaze katika nchi, lakini anasema mkaitishe, manake to control, manake mkaitishe chochote mnachokisimamia, mkatishe, mkacontrol, mkawe na uwezo wa kukiendesha sawasawa. Lakini pia anasema mkatawale samaki wa baharini, ndege na kila kitu, manake mtawale wanyama, mtawale miradi yote. Na haki hii siyo ya mchungaji tu, siyo ya nabii tu, ni haki ya mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke. Hakutaja kabila, hakutaja nchi mahali hapa, hakutaja rika, hakutaja jinsia. Akasema nendeni wote, kila mmoja akaijaze nchi, akazae na kuijaza nchi, akatishe, akatawale. Haki ni kwa wote. Lakini kwa nini sasa kwenye matokeo inaonekana fulani fulani ndo amepewa haki ya kumiliki fedha na wewe huna haki ya kumiliki fedha? Kila mara fedha unashika, fedha zinatoweka pasipo sababu ya msingi, pasipo kujua zimeenda wapi. Na kama upo hapo unasema unashika fedha, lakini baada ya muda tu zioni zimefanya nini, hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba umeibiwa nyota. Dalili nyingine, Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaya sura ya 34 mstari wa 16, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yangu imewakusanya. Biblia inasema katika kitabu chote hiki cha Mungu, Biblia yote ya Mungu, ukisoma hutaona hata mtu mmoja ambaye anasema alikosa mwenzake. Na mwenzake hapa Mungu anamaanisha mtu anatakiwa kuwa na mwenzake mume, mwenzake mke. Haleluya, haleluya. Anasema hebu mkasome Biblia mkaone kama Biblia hii kuna mtu ambaye Alikosa kuwa na mwenzake. Manake Mungu anahitaji kila anayezaliwa aolewe, kila anayezaliwa aoe. Ifike majira hapo sasa kila mtu ataolewa kwa majira yake. Na wewe unayenisikiliza useme majira yameisha. Tumeshuhudia watu wameolewa wakiwa na miaka 60, wanaoa na miaka 80. Kwa usiogope, usiogope kwa habari ya umri. Kikubwa ushtuke ya kwamba ni haki yako kupata mwenza wako, maana Biblia inasema kila mmoja alizaliwa na aliandaliwa mwenza wake wa kufanana naye. Hilo tu ndio ujue, maana usipojua hili utaanza kusema majira yameisha, mimi siwezi. Tayari umeshaanza kujiombea, kujitabiria mabaya, hivyo haitatimia. Lakini unaposikia sauti uwe na uhakika kwamba umri sio ishu kubwa tu, ujue hayuko mtu aliyezaliwa na mwanamke ambaye atakosa mwenzake. Majira yanafika, na haya ndiyo majira yako wewe unayenisikiliza, wewe mama unayenisikiliza, wewe baba unayenisikiliza. Haya ni majira yako ya kwenda kupata jiko, kupata mwenza. Haleluya, haleluya. Na mimi napokea mtu mmoja hapo, naona anaachiliwa. Waliokuwa wameshikiliwa nyota zao kwa habari ya ndoa, naona wanaachiliwa, naona tayari ndoa zinakuja. Oh, glory to God. Kumbe ile kukosa mume, kukosa mke ni dalili mojawapo ya kwamba umeibiwa nyota yako.